Kukupa tabu. Maana yake mpaka siku moja ukaniambia, "Ise, hivyo kazi zako unafanya saa ngapi na kazi za ubunge? Yani mbona wewe sasa unafanya kazi sana za ubunge?" Maana nikikutana naye lazima nimtoe nje tukakae kwenye makochi kwanza tuzungumze. Siku ya mwisho nikamtisha, nikamwambia, "Sikiliza mzee, mimi nitapanda hapa nitasema maneno ya ovyo kama nilimwambia Magembe. Sasa usinilaumu. Na mimi sishtakiwi nikiongelea humu ndani." Akaniambia, "Acha bwana, subiri bwana, mtambo unakuja." Nikamwambia haya, lakini nilikuwa nakuchimba biti tu, sasa mashine imeshafika. Sisi oi. Nataka niseme tu, lazima tumshukuru Mheshimiwa Rais wetu Magufuli. Sio tumshukuru, mimi namshukuru kwa dhati, sio kushukuru kinafiki. Kuna wengine wanashukuru kinafiki. Kuna mtu anashukuru apande cheo. Mimi cheo changu cha bunge kinanitosha kabisa hiki, ili nikae karibu na wananchi. Lakini Mheshimiwa Waziri, huu mradi umeanza 2007. Utekelezaji wake wa magumashi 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 magumashi, amekuja Serengeti magumashi. Lakini Mheshimiwa Rais alipoona kwamba wewe unafaa kuwa waziri wa maji, na alikwambia nenda katekeleze wananchi wa vijijini wapate maji, au sivyo na wewe nitakufukuza. Nimeona sehemu nyingi unazotembea na Gairo, nimeona jinsi ulivyokuwa unanisikiliza na kukuleta hapa. Hii sasa ni mara ya tatu. Hii umekuja mwenyewe, lakini zile mara mbili nilikuwa nakuleta wewe. Kwa hiyo lazima nimshukuru Rais kwa sababu wakati ule mradi ulikuwa umeshatumia bilioni 4 tu na point. Sasa hivi mradi huu bilioni 10 na pesa zipo. Ndio maana hata jana kwenye mkutano niliwaambia mimi hela zinapokuja bungeni hata mimi sielewi rais zinakujaje? Mbona hela zinamwagika? Kwenye mradi wa hospitali pale tuna bilioni 1.5. Juzi nimeongea na Jafo anasema na kuongezea zingine. Malizeni haraka majengo. Zipo hela zimekaa hapa. Kwa lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais. Lakini Mheshimiwa, uliniambia kwamba pesa kwa ajili ya maji vijijini ipo nilipokuja ofisini kwako. Mimi leo mradi huu najua wananchi wa Gairo hawataki kuona sisi tunaongea sana. Wanataka kuona maji safi waliotegemea yanatoka. Hicho ndio wanachokitaka. Lakini kwa ongezeko la watu Gairo katika wilaya ambazo zinakuwa kwenye mkoa wa Morogoro kuliko wilaya zote ni wilaya ya Gairo. Na sasa hivi nimekuomba uende Mandege ukaangalie kile chanzo cha maji, na umesema unaenda sasa hivi kutoka kwenye kingine. Mheshimiwa, cha mwisho, sio cha mwisho kabisa, hiki cha mwisho kitakuja cha mwisho kabisa. Kuna miradi yako miwili nataka niseme. Rais wetu anaipenda Gairo kama alivyosema mwenyekiti, na mimi nilizungumza hata bungeni mlionisikia. Nilisema hao wakandarasi wa halmashauri, ulinisikia siku zile na ulinipongeza. Hivyo kwa nini wasiwajibike moja kwa moja wizarani? Na Mungu nisaidie, rais nilisikia naye akasema kweli hao wajibike wizarani. Kwa sababu tukiangalia miradi ya Kibeja, miradi ya Chakwale, tayari miradi ile ipo. Mheshimiwa Rais na wewe waziri mmetoa pesa, lakini maji mabomba yale wameweka si mabomba ya choo, kila bomba zikifunguliwa zinapasuka, kila bomba zikifunguliwa zinapasuka. Naomba utume tume yako ifanye uchunguzi katika kijiji cha Chakwale na kijiji cha Kibeja. Na hata DC nilimpigia simu nikamwambia mwekeni uchunguzi katika hivi vijiji viwili. Lakini mradi mkubwa kama hili, Mheshimiwa Rais ametupendelea, ametupa watu wa Gairo. Leo tunakunywa maji ya chupa, tunaoga maji ya chupa, mpaka tunapigia maji ya chupa. Maana yake ni maji ya chupa. Huu mtambo sasa kuliko hata mitambo yote inaye ukichanganya hata kuliko mitambo yote inayotengeneza maji ya chupa Tanzania. Sasa leo hii tunayatumia mtambo kama huo Gairo. Lazima tushukuru, tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Na kama alivyosema mwenyekiti, nimalizie, ujira wa hisani ni hisani. Ukiona mtu anakupenda, wewe mpende zaidi. Hicho ndio rai yangu kwa watu wa Gairo. Hata kama una kinyongo, kwa sababu wako watu mpaka wanamchukia Mungu. Sasa huwezi kuwasababisha watu wote wakupende. Wako watu Mungu mwenyewe hawampendi. Sasa hawezi kuwapenda binadamu. Lakini nasema kwamba ujira wa hisani ni hisani. Tukiendelea kufanya vizuri Gairo, mambo yetu yatakuwa mazuri.
Hata mimi hapa niwe mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kitongoji fulani cha chama kingine hamjanichagua. Mimi nasema wazi, mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi. Haya maneno hajasema mkuu wa wilaya wala mkuu wa mkoa, nimesema mimi na mnikoti vizuri. Aliyosema ni mimi. Hivyo nyinyi mnichagulie mtu mwingine, halafu mtu anakuja kitongoji kile.
Habari zenu, naitwa Reina Allen na hapa ni Jumbo Camera House. Jumbo Camera House tunahusika na uuzaji wa vifaa vya production ikiwemo vya video pamoja na audio. Tunawakaribisha sana dukani kwani tuna mzigo mpya. Tuna kamera za brand tofauti tofauti, yani Canon, Nikon, Sony na hizo ni DSLR. Tuna video cameras pia za Sony pamoja na Canon. Ukiacha cameras, tuna lens ambazo zinauzwa peke yake peke yake za kila aina na brand pia tofauti, yani Nikon, Canon na Sony. Tuna reflectors, tuna tripods, tuna mabegi ya kuwekea vifaa, tuna projectors na tuna projector screens, tuna lights za kutosha za kila aina, za kupiga usiku, za kupiga mchana, na ni lights za video pamoja na picha. Karibuni sana Jumbo, tunawakaribisha sana sana.